Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Tumerejea tena Wami kwa mama ambaye ni mmiliki wa lori ambalo lilidumbukia mto Wami. Shukrani kubwa sana kwa kina mama ambao wamejitokeza kwa siku hii ya leo, hasa kumletea michango ambayo wameifanya, lakini pia na kuja kumtia moyo. Sasa Mwajuma tumeona leo at least tuzungumze naye machache, licha ya kwamba mwanzoni tulizungumza naye, lakini leo tumeona acha tupate historia yake kidogo fupi. Kuna taarifa nimesikia kwamba amefanya ukusanyaji wa fedha zake kwa ajili ya kununulia lori kwa muda wa miaka 9. Sasa miaka 9 ni miaka mingi mtu anakusanya fedha kwa ajili ya kuweza kununua lori, na kwa mara ya kwanza analiweka barabarani, na ndio mara ya kwanza mzigo unabebwa, na ndio mara ya kwanza inasafirisha, sasa linatumbukia mtoni. Hiyo ni shida kubwa. Habari yako mama?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Ndio. Leo unajisikiaje kuona wanawake wenzako wamekuja kwa ajili ya kukutia moyo na wamekuja na michango yao kama milioni 2?
Najisikia furaha, najisikia nina nguvu, wamenipa imani kubwa sana na naamini nitasimama.
Okay.
Yeah.
Na najua mtazamaji wa Global TV anatamani kufahamu vitu kadhaa, na pengine unaweza ukatupa story ya fupi kidogo ya maisha yako japo kwa ufupi.
Mimi mfanya biashara ndogo ndogo, mjasiriamali.
Ulianza na biashara gani mpaka ukaja kufikia kununua lori?
Nilianza kuuza sabuni, nikaingia kuuza nguo Kariakoo. Nauza dashidashi, madera na vijora.
Na ulianzaje kuzikusanya hizo fedha mpaka kufikia hatua ya kuja kununua lori?
Niliweka kidogo kidogo. Kila nilichokuwa nakipata nilikuwa nakihifadhi, kila nilichokuwa nakipata nilikuwa nakihifadhi mpaka nikafikia malengo yangu.
Okay.
Yeah.
Na ulijiwekea utaratibu wa kujitunzia fedha kiasi gani na kwa interval ipi?
Kiasi hicho hicho kidogo kidogo nilichokuwa napata. Nikipata 100,000 naweka, nikipata 50,000 naweka, kwa sababu kwenye milioni 1 kama nina 100,000 ishapungua. Ishakuwa nadaiwa 900,000. Kwa hiyo nilikuwa naweka hivyo hivyo kidogo kidogo.
Okay.
Yeah, mpaka nikafikia malengo yangu.
Okay.
Yeah, na sikununua lile gari kwa nimelinunua complete. Hapana. Nilinunua ozi ambapo nilikuja kuirekebisha mimi kama mimi. Kwa hiyo nilirekebisha taratibu taratibu mpaka nilivyomaliza ndio ikaingia barabarani.
Baada ya kuinunua na kuanza kuirekebisha ilitumia muda gani?
Haya, imetumia muda mrefu. Yeah, imetumia muda mrefu, imetumia kama miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Okay. Na marekebisho ama fedha ambazo ulikuwa unazipata kwa ajili ya kurekebisha ni wakati huo unaendelea kudunduliza kwenye biashara yako ya sabuni na mitumba?
Yeah, nilikuwa nadunduliza sababu sina sehemu nyingine ya kupata kipato.
Okay.
Yeah, na hata kama kuna mtu pengine alikuwa ananisaidia, nilitumia akili ya kuweza kuingiza pale, kwa sababu ningeichukua hiyo pesa nikaitumia kwa mambo mengine nisingefikia malengo.
Okay.
Yeah.
Na wewe kama wewe unaishi na nani?
Naishi mwenyewe na watoto wangu wawili.
Peke yako na watoto wawili?
Yeah.
Unaishi wapi?
Naishi Mbezi.
Na gari yako pengine ulikatia bima?
Nilikatia bima lakini ndogo.
Bima ndogo.
Yeah.
Na nimekuona huko huku toka mwili ulipoopolewa wa dereva wako, na kila tukija tunakukuta huko huku. Kwa nini umekaa muda mrefu kiasi hicho maeneo haya?
Nahangaikia chombo changu nikitoe. Ndio maana nimekaa muda mrefu.
Ndio.
Yeah.
Kulikuwepo na gari pia ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kutoa hapa, ilikuwaje?
Ile gari tulishindwana bei ndio maana ikaondoka.
Ikaondoka.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na pengine unatamani serikali ya Tanzania kupitia Rais Dr. John Pombe Magufuli ikusaidie nini?
Inisaidie chombo cha kutolea gari langu huko ndani. Ndio msaada mkubwa sana ninayoomba. Kama kuna mtu atakuwa na pesa atanisaidia basi sawa, yote ni misaada kwangu ya.
Okay. Sawa, sasa wewe uko huku leo takriban siku ya 7 kama sikosei. Watoto wanaishije nyumbani?
Na wewe ndiye mama.
Wanaishi kwa sababu naishi na watu vizuri, wananisaidia kuwalea watoto wangu.
Wanasoma?
Ya, wanasoma, lakini sasa hivi hawaendi shule kwa sababu ya corona.
Okay.
Yeah.
No. Na mtazamaji wa Global TV, tumezungumza na Mwajuma, ameweza kutupa historia yake ya takriban miaka 9 ambayo alikuwa akifanya akikusanya fedha kidogo kidogo kwa kudunduliza, hasa akiuza sabuni pamoja na mitumba pale Kariakoo, na ndio maana imefika hatua akaamua kufanya biashara ya kununua gari kuliingiza barabarani limsaidie, lakini bahati mbaya kwa mara ya kwanza analiweka barabarani na ndio mara ya kwanza anabeba mzigo, hata fedha tu kuipata kutoka kwa yule ambaye alikuwa amembebea mzigo wake hajaipata mpaka sasa hivi. Na labda kwa kumalizia, ule mzigo sasa umeshatumbukia kwenye maji, mwenye mzigo anasemaje?
Hajasema kitu, aliniambia tu tutawasiliana.
Na hamjawasiliana mpaka sasa?
Tuliwasiliana, aliniambia utakapotoa basi utanifahamisha.
Utakapotoa nini? Utakapotoa gari, utakapotoa mzigo?
Nitakapotoa gari na mzigo, kwa sababu nikitoa gari ndio mzigo utatoka. Yeah.
Na kama sikosei, mzigo uliniambia ni mzigo wa chumvi.
Yeah. Mzigo wa chumvi.
Na chumvi ikiingia kwenye maji si inayeyuka au inakuwaje?
Inatokana na jinsi ulivyofungwa pale.
Okay.
Naona hujayeyuka.
Haujayeyuka. Mpaka sasa hivi bado uko pale.
Eh, uko pale.
Okay. Kwa maana hiyo mzigo ulioko pale mpaka hivi sasa, na nani amekwambia bado upo na haujayeyuka? Kuna watu wameingia au ni kwa sababu ya package ilivyokuwa?
Naona yani nahisi kwa package zilivyokuwa. Yeah.
No. Haya, una lolote unaweza kusema?
Hana lolote la kusema kwa Mheshimiwa Magufuli. Nampongeza sana sana kwa kazi nzuri, kwa kuboresha barabara zetu na utendaji wake wa kazi mpaka imefikia tukapata hamasa watu kuingia katika hii biashara. Namshukuru sana sana, nazidi kupiga kazi.
Na mtazamaji wa Global TV, nimemaliza leo kuzungumza na Mwajuma ambaye tumepiga story mbili tatu hivi tukizungumzia mambo kadhaa ambayo amepitia mpaka kufikia hapa siku hii ya leo. Bila shaka hata wewe hapo ulipo unaweza kumsaidia Mwajuma ili angalau aweze kutoka kwenye hatua hii alionayo hivi sasa. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Robert Asgard, na ambaye ni dereva wetu kwa siku hii ya leo tumekuja naye huku anaitwa Banzi. Ni kushukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.